Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari tulionayo jioni hii ni pamoja na wazazi watakiwa kuzingatia kutoa mahitaji yote ya msingi kwa watoto wao ili kuepusha tatizo la kukatisha masomo. Waajiri nchini Tanzania wametakiwa kuwalipa wakandarasi wanaotekeleza miradi mbalimbali ili kuondoa visingizio vya ucheleweshwaji wa ukamilishaji wa miradi hiyo. Na Afrika utasikia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kimataifa utasikia Israeli imesema imecheleweshwa kwa muda usiojulikana kuachiliwa kwa wafungwa zaidi ya 600 wa Kipalestina. Mimi ni Awadh Omary Kaniki.
Mzigo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Wazazi katika kata ya Mbabala jijini Dodoma wametakiwa kuhakikisha wanazingatia kutoa mahitaji yote ya msingi kwa watoto wao ili kuepusha tatizo la kukatisha masomo yao. Wito huo umetolewa leo na afisa elimu kata Mbabala Mwalimu Shabani Kijoji, ambapo amesema kuna faida zinazopatikana endapo wavulana na wasichana hawatakatisha masomo yao.
Kwa mujibu wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023, elimu ndiyo msingi wa kila kitu, na kwa mujibu wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023, elimu ni haki ya msingi kwa wananchi wote wa Tanzania. Endapo wasichana na wavulana wasipokatisha masomo, kwa maana kwamba wakianza darasa la kwanza mpaka kidato cha nne miaka 10 kwa mujibu wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023, kutakuwa na faida nyingi: kupata wahitimu walio bora na wazalendo wa taifa, kupata wahitimu wenye ujuzi na wenye uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali katika karne ya 21, ni kupata wahitimu wenye uwezo wa kukabiliana na mazingira ya aina yeyote kwa kipindi tulichonacho sasa.
Waajiri nchini wametakiwa kulipa makandarasi wanaotekeleza miradi mbalimbali ili kuondoa visingizio vya ucheleweshwaji wa ukamilishaji wa miradi hiyo. Wito huo umetolewa jijini Tanga na mwenyekiti wa bodi ya usajili wa makandarasi CRB Mhandisi Joseph Nyamhanga wakati wa hitimisho ya ziara ya wajumbe wa bodi pamoja na management ya CRB iliyofanyika kwa muda wa siku 4 katika mikoa ya kanda kaskazini ambayo ni Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Miongoni mwa miradi iliyotembelewa na kukaguliwa na wajumbe wa bodi pamoja na management ya CRB ni mradi wa usambazaji wa umeme vijijini katika mikoa ya Manyara na Kilimanjaro.
Waajiri mbalimbali walioajiri makandarasi katika miradi mbalimbali waweze kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza ikiwepo ucheleweshaji wa malipo ili miradi iweze kutekelezwa kwa wakati, na makandarasi wa nje na wa ndani wasiwe na visingizio, wasiwe na sababu za kuchelewesha miradi. Lakini wito ambao pia nitautoa kwa makandarasi au maelekezo makandarasi wa ndani na nje ni kuhakikisha kwamba wanapopewa kazi wanatekeleza miradi hiyo ndani ya muda. Lakini wito mwingine ambao tunatoa ni taasisi za umma kwa miradi ya saizi ya kati mpaka shilingi bilioni 50 kuhakikisha kwamba hii miradi ya namna hiyo inapewa kwa makandarasi wa ndani kwa kuzingatia sheria mpya ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 na kanuni za ununuzi wa umma za 2024. Hii itakuwa ni njia nzuri kuhakikisha kwamba makandarasi wa ndani wanafanya kazi nyingi zaidi, lakini pia hii ni pamoja na kuhakikisha makandarasi wa ndani kuhakikisha kwamba wanaajiri wataalamu.
Unaendelea kusikiliza Mzigo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Na sasa mzingo habari tuelekee kule Kongo ambapo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mazungumzo ya simu na rais wa Kenya William Ruto hapo jana, katika taarifa ya msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani Tammy Bruce amesema wawili hao walisisitiza kwamba hakuna suluhisho la kijeshi katika mzozo kati ya jeshi la serikali ya Kongo na waasi wa M23. Taarifa hiyo pia imesema viongozi hao wawili wamesisitiza kujitolea kwao kushinikiza utatuzi wa mzozo huo kwa njia ya kidiplomasia. Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza limetoa wito kwa Rwanda kuacha kuwaunga mkono waasi wa M23 na kumaliza umwagaji damu.
Baraza hilo limetoa wito huo wakati waasi hao wakizidi kusonga mbele katika maeneo kadhaa mashariki mwa DRC Congo. Na aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati amefariki mjini Nairobi akiwa na umri wa miaka 63 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Chebukati aliyeteuliwa kuwa mwenyekiti wa IEBC mwaka 2017 na rais wakati huo Uhuru Kenyatta. Kipindi chake kama mwenyekiti wa tume hiyo kilikumbwa na changamoto nyingi zikiwemo za kusimamisha chaguzi za mwaka 2017 na 2022 zilizogubikwa na utata. Matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2017 yalibatilishwa na mahakama juu kwa sababu ya kasoro na kusababisha uchaguzi wa marudio. Katika uchaguzi wa mwaka 2022, Chebukati alimtangaza William Ruto kama rais mteule akimshinda mpinzani wake wa karibu Raila Odinga, huku hakuwa na mgawanyiko ndani ya tume hiyo. Makamishna wanne walipinga matokeo hayo na kusababisha mtafaruku mkubwa wa kisiasa katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Kipindi chake pia kilikumbwa na matukio ya kusikitisha ikiwemo ni pamoja na vifo vya maafisa wa IEBC Chris Msando 2017 na Daniel Musyoka 2022.
Mzigo wa habari unakuletea habari za kimataifa.
Na moja kwa moja tuelekee kule Israeli ambapo Israeli imesema imecheleweshwa kwa muda usiojulikana kuachiliwa kwa wafungwa zaidi ya 600 wa Kipalestina, hatua inayoweza kuwa kikwazo kikubwa katika mchakato wa kusitisha mapigano. Hatua hii inajiri baada ya Hamasi kuachiliwa mateka 6 wa Israeli wakiwemo Tal Shoham mwenye umri wa miaka 40 na Avera Mengistu mwenye umri wa miaka 38 ambao walikabidhiwa kwa maofisa wa Msalaba Mwekundu katika mji wa Rafah, Gaza. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kuwa kuachiliwa kwa wafungwa wa Kipalestina sasa kutacheleweshwa hadi kuhamishwa kwa mateka wa Israeli kutakapohakikishwa bila sherehe ambazo Hamas imekuwa ikifanya kila wiki. Katika awamu ya kwanza ya mchakato wa kusitisha mapigano kuna kuhamishwa kwa mateka wanne ambao walikufa wakiwa katika utekaji. Wapatanishaji watakuwa wakifanya kazi kwa muda wa ziada kujaribu kurejesha mpango huo na kuepusha uwezekano wa kuanguka kwa usitishaji mapigano. Aidha, Israel Netanyahu ameishtumu Hamasi kwa ukiukaji wa mara kwa mara ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya mateka kwa madhumuni ya propaganda. Na hali ya Papa Francis inaendelea kuwa mbaya baada ya kukumbwa na tatizo la muda mrefu la pumu mapema jana Jumamosi. Vatikani imesema kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 88 alikuwa macho na kwenye kiti chake cha magurudumu, lakini alihitaji oksijeni kwa kiasi kikubwa na bado yuko kwenye uangalizi wa hali ya juu. Hatua ya kumwekea damu ilionekana kuwa muhimu kutokana na kiwango kidogo cha seli za damu inahusishwa na upungufu wa damu, huku Papa Francis mwenyewe akiomba kuwe na uwazi kuhusu afya yake. Hivyo Vatikani imeanza kutoa taarifa za kila siku juu ya afya yake. Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo jioni hii. Wazazi watakiwa kuzingatia kutoa mahitaji yote ya msingi kwa watoto wao ili kuepusha tatizo la kukatisha masomo. Waajiri nchini wametakiwa kuwalipa makandarasi wanaotekeleza miradi mbalimbali ili kuondoa visingizio vya ucheleweshwaji wa ukamilishaji wa miradi hiyo. Na Afrika umesikia waziri wa mambo ya nje ya Marekani Marco Rubio ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kimataifa umesikia Israel imesema imecheleweshwa kwa muda usiojulikana kuachiliwa kwa wafungwa zaidi ya 600 wa Kipalestina. Mimi ni Awadh Omary Kaniki, endelea kusikiliza CFM kwa vipindi bora na vya kuelimisha. Nikutakie jioni njema.